Yes, tuko Rock City Mwanza kwa ajili ya show tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava ilizinduliwa pale Dar es Salaam, lakini Mwanza ndio rasmi show ya kwanza inafanyika hapa. Tuko na dada yetu Irene UWOYA, moja kati ya watu ambao naamini kwenye ukuaji wa Bongo Flava naye alikuwa pale, ameshiriki pia kwenye mavideo ya watu na vitu vingine kama hivyo. Hai, mambo?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Inaonyesha ni kitu kikubwa sana, miaka 30 ya Bongo Flava, Irene UWOYA, A-list kwa ujumla, mmetoka Dar es Salaam kuja Mwanza. Tell us about this event, kwa upande wako wewe ina maana gani?
Kwanza ni kitu kikubwa sana, ni wasanii ambao baadhi tumeshiriki kwenye nyimbo zao na ni watu ambao wameanzisha mziki wa Bongo Flava, wamefanya vizuri, nyimbo zao zilikuwa zina message, zilifundisha watu wengi sana. Kwa hiyo wengine ni marafiki zetu. Kwa hiyo tumeona ni vyema kuja kushiriki na kusapoti kwa sababu hawa ni wa kwetu.
Yeah. Taxi Bubu ni moja ya wimbo ambao ulikupa umaarufu zaidi na ni wa zamani, na tunamuona Matonya pia ni kati ya wasanii ambao wanatoa burudani pale. Tunatamani kuona chochote kitu ambacho kinaweza kufanyika jukwaani, wewe na Matonya, kukumbusha ile Taxi Bubu.
Sijui, siwezi kusema chochote kuhusu hilo, lakini kwa sababu tupo na tunaangalia, acha tuone. Surprise ziko nyingi.
Oh yeah.
UWOYA mmezoea sana nyimbo ambazo sasa hivi zinazosikika, yani tofauti na nyuma. Hebu niambie sasa hivi, kwa sababu Bongo Flava ile ambayo watu wameizoea imerudi, kwa upande wako wewe unajisikiaje hasa?
Mimi najisikia raha sana kwa sababu toka wameanzisha kipindi hicho na hata ambao wamepokea kijiti wapo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo naona kama yani game linaendelea kuwa la moto.
Siku ile ya miaka 30 pale Mlimani City haukukaa kwenye kiti, mlichukua VIP lakini hukukaa mwanzo mwisho. Hiyo ilikuwa nini ambacho unachokisikia ndani ya moyo?
Kukaa sio rahisi. Hawa watu wakikutana wanakaaje? Kwa sababu kila ngoma ni kali, yani ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo kukaa kunakuwa ngumu sana.
Irene, najua wasanii wa zamani wako wengi sana. Who is your favorite? Tunatamani kwenye jukwani sasa hivi uko excited kumuona jukwani pale.
Nature. Yes.
Okay.
Hapo kwa Nature, simulizi ya Sinta uliwahi kuwa unatajwa kwamba yawezekana ulikuwa ni wewe alikuwa anazungumza kwenye huo wimbo.
Bahati mbaya sana mimi na Nature kipindi hicho hatujawahi kuwa tunafahamiana au kwamba tumeshawahi kukaa tukapiga story au nini, hapana. Japokuwa ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Yaani unajua shuleni nilikuwa na picha zake nimezibandika ukutani kwa sababu nilikuwa boarding.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namuadmire sana, yani nilikuwa naona oh my God, yani hivyo.
Oh yeah.
Yes.
Yeah.
Tulikuona Mlimani City pale, mtindo wa nguo ambazo ulikuwa umevaa, ukapiga plasta kama Neli, mpira mkononi. Hebu tuambie ulikuwa unafikiria nini na kipi kilikupa vibe kiasi kile na mtoko ule?
Kwa sababu ilikuwa ni kutoka ki old school na niliwaambia kina Madii kwa sababu ni mambo ya miaka 30 na kipindi hicho watu walivyokuwa wanavaa tofauti na sasa hivi, japokuwa zile fashion zinarudi. Kwa hiyo nikaona nikasema kwa nini tusitoke ki old school. Kwa hiyo nikaangalia nikaona zamani watu walikuwa wanapiga vitu kama hivi. Na zamani ilikuwa kubeba mpira wa basket ni nyamwezi, yani hivyo yani.
Leo tunaamini kesho kwenye show kubwa Matonya anapanda.
Inaonekana kama
Na tunaamini katika listi ya ngoma ambazo anakwenda kuperform ni pamoja na Taxi Bubu. Nini unakingojea wewe kwenye hiyo ngoma? Nini unakikumbuka mlivyokuwa location wakati mnafanya ambacho kinakwenda kukukumbusha kwenye show hii ya tarehe 8?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana kwa sababu Matonya mbali na hivyo ni mshikaji wangu, lakini ile video iliniletea nafasi nyingine za kazi nyingi, lakini pia nililipwa vizuri sana kwa sababu pia tukushuti hapa, tulishoot Mombasa.
Okay, hapo hapo nataka niulize swali. Muziki wa zamani au wasanii wa zamani walikuwa wanaweza kutoa watu wengine wakawa maarufu tofauti na sasa hivi. Yaani mtu anaweza kaa video vixen akitoka ndo mazima amekuwa superstar, na yeye kama ataenda kwenye movie nao ataimba atajua mwenyewe. Unadhani kitu gani ambacho kinakwamisha sasa hivi kwa wanamuziki wa sasa hivi kutengeneza masuperstar wengine ambao sio wanamuziki, labda waliotoka kwenye videos wakawa watu maarufu?
Hapana, kwani sioni tofauti zamani na sasa, ila tu ni kwamba inategemea na wewe mwenyewe kwamba unapopata nafasi ya kuonekana au kutokea kwenye video ya mtu, ukitoka pale ni wewe juhudi zako sasa za kukupeleka mbele. Haiwezekani tena yule msanii akaa anakuja tena anaanza kukupush wewe uendelee kuwepo. Ni wewe na juhudi zako. Kwa hiyo sisi wengine tulikuwa tukitoka pale, juhudi zetu zilitupeleka mbali, lakini pia hivyo nyota and all that. Yeah.
Nashukuru sana.
Thank you.